Mambo poa, mambo shega, tuko vizuri, tuko safi. Tumewasili kwenye uwanja wa Mkapa.
Mmekuja
Tumekuja.
kusubiri kuangalia nyumbani.
Tusubiri si kuangalia nyumbani. Simba timu yetu tumeipenda wenyewe, iwache ituue.
Ukitazama mandhari na mazingira kwa nje, hali ya hewa inaonekana kuwa safi kabisa, kijua kinawa kidogo kinarudi, mambo yatakwenda vizuri sana.
Mambo yanakwenda vizuri. Mvua imenyesha jana, leo tumeizuia mvua isinyeshe. Unajua mvua ikishanyesha ujue kuna rutuba inakuja ya mazao, mahindi, manini. Lakini mvua imenyesha jana, ujue kuna rutuba ya Simba ya ushindi leo katika uwanja wa Mkapa.
Matumaini yenu kama mashabiki?
Matumaini yetu ya washabiki, timu yetu iko vizuri, imeweka kambi Zanzibar ndani ya siku tatu. Wachezaji wetu wanalifahamu hilo, Benchika kafanyia kazi mapungufu yaliyokuwepo. Viongozi wetu wamejipanga upya na sasa hivi viongozi wetu wako na timu sambamba, wako vizuri, wamerudi na timu, walienda na timu kambini na wamerudi nayo. Wachezaji wana morali na leo wametuahidi ushindi tena mkubwa tu, hata wa goli moja, goli mbili, mradi tupate point tatu.
Mtani ni kama anaona bado ana nafasi ya kufanya kile alichofanya tarehe 5 mwezi wa 11.
Mwache aje na matokeo yake mfukoni mtani, lakini baadaye hayo matokeo atayafuta. Siku zote mtu anamwambia wenzake mbaya ndio huwa anafungwa. Kwa hiyo yeye akaye akijua, aseme Simba mbovu, Simba nzuri. Sisi bado wazuri kushinda Yanga ujue. Na Yanga leo sisi tunawafunga, mimi nakuahidi hivyo.
Yanga leo
Tunawafunga tena, tunawafunga kamanda zaidi. Si unaona leo nimepiga ile mzungu kamanda.
mnawafunga kikamanda lete
Na leo tunawafunga Yanga hivyo hivyo. Mimi nawaambia wale wako nyumbani wanaogopa kuja leo. Najua Simba tutakuwa wachache. Watu wengi wameshakata tamaa na timu yao, ila mimi ninachoahidi mwana Simba wowote alikopo nyumbani aje uwanja wa Taifa, bado mapema, mechi saa 11, aje angalie tunavyomsulubu Yanga. Yanga na kikosi chake anajiamini, kaja na matokeo yake mfukoni. Sisi matokeo hayo tutayafuta na tutamfunga, tunaondoka na pointi tatu.
Leo mnafuta kila kitu, mnaanza upya.
Kila kitu tunafuta, tunahitaji pointi tatu, tumfunge moja mbili, mradi pointi tatu. Ile kelele kelele zao sisi leo ndo zinaishia hapa kwa Mkapa.
Ubora wa mtani mnauzungumziaje? Kwa sababu tunaona performance yake, lakini pia namna ambavyo anaongoza ligi mpaka hivi sasa.
Mtani ana performance nzuri, ana timu nzuri. Wachezaji wake wanashambulia kwa kasi, wanakaba, na beki nzuri, ila kocha wetu Benchika huwa anaifahamu dabi. Kwa hiyo leo yeye ashafanyia kazi Zanzibar, anajua wapite vipi, anajua sehemu yake ya ulinzi ikoje, na ashawaita wachezaji kadhaa wa Simba waliocheza dabi kwa muda mrefu, wanaifahamu. Kashaangalia mikanda ya Yanga, kashaangalia mikanda ya Simba, kapanga timu yake vizuri. Timu yetu ina morali, tutashinda mechi ya leo. Na wametuahidi wakina Shomari Kapombe, Shabalala, wamecheza dabi kwa muda mrefu. Hao ndio wachezaji ambao wanajua kwamba dabi ni nini, na dabi siku zote haina mwenyewe. Sisi leo tunashinda hapa tena bila matatizo. Waliokopo nyumbani watashangilia nyumbani kwenye ma TV, tuliokuja uwanjani wana leo ngumu, na tutashinda. Timu yetu tunaiamini, timu yetu nzuri, na tutapata matokeo.
Unadhani nini hasa kinamfanya mtani aamini kwamba leo yeye anafanya vizuri katika uwanja?
Kinawadanganya goli 5 bila, goli 5-1, hicho ndio kinachowadanganya. Kwenye ligi au kwenye dabi ni vitu viwili tofauti. Kucheza kwenye ligi na timu nyingine ni mechi tofauti. Ukicheza mtani wa jadi na mtani mnajuana, alojipanga vizuri na ila sisi Simba tumejipanga vizuri. Tunasema hivi, anapojiamini Yanga ndio leo atapofungwa na Simba. Na alivyojiamini Yanga ndio leo atapofungwa na Simba.
Kujiamini? Leo mnakaa mnakwenda kurudisha heshima.
Meza na kuweka heshima Yanga tunamfunga. Aje kwa kujiamini kwake na matokeo yake mfukoni, leo tunamfunga Yanga kikamanda.
Vizuri.
Yanga tunamfunga kikamanda.
Kikamanda leo.
Tunamfunga kikamanda tena vizuri, wala haina matatizo na matokeo tunapata.
Shukrani sana.
Asante.